So mambo vipi, naitwa Rodgence na tumekuwa tukilaunch presentation online kwa kutumia Google Meet, na leo nitashare na nyie kitu ambacho tumekuwa tukidesign na tutorial ya leo au presentation ya leo ambayo inachukua zaidi ya saa 1.5. Tulikuwa tuna discuss kuhusiana na kuinstall WordPress kwenye kuinstall domain kwenye hosting. Lakini baada ya hapo tukishamaliza kuinstall WordPress kwenye domain, tunaonyesha dashboard ya WordPress na jinsi ya kununua theme, lakini pia jinsi ya kununua theme, kuidownload na kuinstall theme kwenye WordPress, lakini baada ya hapo jinsi ya kucustomize theme. Hayo yote tumeelezea A to Z. So nadhani ukiangalia, nadhani utaelewa exactly how things works, okay? So let me jump to the screen. Nadhani utaona A to Z, lakini next time ukitaka kujoin meeting, please unaweza kubook, then tukaona tunasaidiana vipi, kwa sababu live presentation inakuwa fresh, kwa sababu tunakuwa pia na uhuru wa kufanya discussion. Thank you. Naitwa Rodgence. Let me jump to the screen and see how it is.
Pia amesema shughuli hiyo itatanguliwa na shughuli nyingine za upandaji miti Januari 10 mwaka 2023 katika maeneo ya pembezoni mwa barabara ya Dodoma Dar es Salaam kuanzia Chuo cha Elimu Biashara CBE hadi Kilimo Kwanza. Ameongeza kuwa Januari 11 mwaka 2023 zoezi la upandaji miti litaongozwa na utalii Balozi Daktari Pindi
Fursa Rabu, karibu.
Asante, asante sana.
Lomara vipi?
katika bwawa.
Umeweka video on? Lomara vipi? Okay, so tuongeze kama dakika 3 hivi tusubirie wengine. Bado wengine kama wanne hivi. Alafu tutaendelea. So kuna ambao jana hawakuwepo kama Fursa Labu, na kuna vitu tulidiscuss, ngoja tunapitia hivi wakiwa wanakuja hao. Ili uone yala tukienda hivi uwe na foundation. Jana tulizungumzia kuinstall hosting kuinstall domain kwenye hosting. Mwanzoni kama unakumbuka tulisema kwamba WordPress haiwezi kurun bila domain. Kwa hiyo inapaswa domain to install kwenye hosting, then ndo tuje kufanya tuanze kufanya kudesign website. Okay, someone is joining. Bro, leo umewahi leo.
Hiyo inawasilisha barabara
Mbona nimekuambia leo niko free na wai.
Okay, haina shida.
Hapa nasubiri tu darasa huku.
Haina noma, tunaendelea tu. Jana nazungumzia kidogo jana tulipoishia, kuna nadhani wewe hukuwepo na mwingine bro hapo hakuwepo.
Na ikamvita janga lingine ambalo limekuwepo kwa miongo kadhaa sasa. Fidel alibadilisha msimamo wake wa.
Sawa sawa.
Ndio nataka nimuonyeshe chap tu hivi aweze kuona chap hivi. Kwa hiyo bro, jana tumezungumzia kuhusiana na hosting kwenye domain. Na nikasema kwa mfano tukitembelea HostKicker, hii website yangu ya nani ya zamani, hosting ya zamani, nadhani pia ulisema una changamoto ya website yako. So nadhani hapa ndo nataka uone kwamba vitu gani vinakuwa vinahitajika. Tunaenda chap 2, after 2 minutes nadhani tutaendelea na tulipoishia jana. Kwa mfano nikilogin direct hapa kwenye website, kwenye hosting yangu, afu sijashare screen eh? Oh, sorry. Okay, now I've shared my screen. So yesterday, bro, we were talking about how to install a WordPress website into a domain. Previously, kama unakumbuka nilisema you cannot run a WordPress website without a domain. Kwa hiyo domain inakuwa essential sana. So kwa mfano hapa nimelogin kwenye control panel yangu direct, nataka nikuonyeshe vitu ambavyo ni essential sana ambavyo pia tutavitumia ili tukiwa tunapiga hatua uweze kuelewa what we are doing. So kicheki hapa, tukija kwa mfano direct hapa kwenye WordPress dashboard. Okay, so kuna hapa tumesha install WordPress. So nitaifuta chap then nikuonyeshe credentials ambazo zinahitajika. Kwa mfano ili uwe na full customizable, uweze kucustomize website yako A to Z, vitu gani inapashwa uwe navyo. That's what I wanna show you right now. Okay.
Okay, so kwa mfano umeona WordPress imefutika hapa. Then kwa mfano nilivyosema installation of WordPress website into a domain. Kwa mfano ukija hapa ukiona tumeingia sehemu ya hosting hapa, tunaona kwamba install domain. Nikiklik hapa install WordPress, not domain, install WordPress, unaona hapa inaniletea kwamba choose destination. Ukiona domain, hii domain ndo nimenunua, ndo hii hapa naitumia ku install WordPress, okay? Lakini pia ukicheki, mind you please, before I go on, kompyuta yangu ina shida, najaribu kurekodi tena leo, I don't think kama itasave au itaniletea matatizo kama ya jana. So na recommend kama kuna mwingine kama Henrik hapo, kama unaweza uka screen record kwenye PC yako, nadhani inaweza ikawa poa.
Sasa shida ni kwamba nilikuwa nataka wakati huo unaendelea, afu na mimi naendelea huku nakuwa na follow steps ya jua tutakuwa tumechanganya mafaili.
Anyway, no problem, no problem.
Okay, sawa.
Ngoja nijaribu kurekodi leo, nikimaliza hivi chapu na export sehemu nyingine nione kama itafanya kazi. So bro, nilikuwa nazungumzia hapa jana, nadhani Henrik pia siku ile nilikuelezea hapa kuhusiana na SSL hapa kwamba tukija kuinstall WordPress tunachagua hapa.
Yeah, ndio.
Okay, someone is joining.
Nyumbani huko.
Yeah, Richard bro, karibu. Yeah, so jana nilikuwa nazungumzia hapa kwamba tukija kuinstall tunachagua HTTPS au HTTPS/www. Ina maana hizi zitakuwa zinatusaidia website yetu isiwe inaleta yale matatizo ya your website is not secured. Nadhani mtakuwa mmeshaona kwenye hizo website kama hizo. So Elshadi, tulikuwa tunafanya rewind up ya jana, kuna watu hawakuwepo, lakini ni rush tu chap chap, then tunaendelea. Kwa hiyo hapa una set site name, jina la website, hapa description, jina la website pia, lakini tutaizungumzia pia huku tukiwa tunatengeneza actual name. Sasa bro, Fursa Lab hapa kuna vitu kama username na password. Hizi password unazo set huko kwenye hosting ndo zinakuwa zinakusaidia kulogin kwenye website yako. So kama ile website yako umesema unahitaji credentials, ina maana utapata username hii na password. Ikiwezekana ukapata na nani na password ya hosting, kuingia kwenye hosting waliotumia inakuwa vizuri zaidi. So baada ya kuseti vitu vyote hivyo, una click install na unakuwa umemaliza kuinstall WordPress. Then ukisha install, ina maana tunaanzia sasa tulipoishia jana. Kwa mfano domain ambayo tulikuwa tunatumia jana ni ya kwangu, inaitwa Rodgence. So let me find it. It is Rodgence. Okay, yep, hapa ndo tulishia jana. So nita login kwenye dashboard ya WordPress, na nilisema kwamba ukitaka ku login kwenye dashboard ya WordPress, ukisha set kila kitu kwenye hosting kwenye nini, ukifika hapa unaandika domain yako kama hapa ilivyo hapa hivi. Okay, then unaweka /wp admin. Okay, unaandika hivi /wp admin, wp admin, then ita load, then itakuletea dashboard ya kulogin. Umeona, hii ndio dashboard ya kulogin. Then mimi nilitumia hizi credentials ambayo username nimetumia RodLine na password na kama mnakumbuka tu reset 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hizi ni setup tu, ni za demo. Tukimalizaga hii session nadhani nitafuta na nitarekebisha website yangu. So nita login. Umeona nikilogin sasa nimelogin kwenye dashboard, okay? Nikisha login kwenye dashboard, hapa ndo tumeishia na hapa ndo sehemu ya kuanza kutengeneza kila kitu, okay? So kwa mfano, before I continue, sijui naweza mkaniambia kama sauti iko poa, iko clear labda.
Yeah, iko good.
Yeah, sauti iko good.
Okay, thank you. Okay.
Inasikika, inasikika hivyo vizuri.
So jana tumeishia hapa hivi kwamba dashboard, nikawaelezea baadhi ya hivi vitu vyote vinafanya kazi gani, lakini nikasema tutapata experience yake na tutavijua kwa undani zaidi endapo tutaanza kuvitumia. Na mfano mzuri leo nikasema tutatengeneza website, tutaclone website ya maulidikitenge.com. I know you know the website. Tutaclone hii hapa kwa mfano, then tukidesign A to Z from scratch, hata tukitumia muda wote kudesign hii tu, nadhani kila mtu atakuwa ameshaelewa exactly what is going on. So kwa mfano nikitafuta labda Maulidi Kitenge, we are going to use your website today. Okay, so kwa mfano hii blog website ambayo ni easy kawaida, umeona kama hii Maulidi Kitenge ilivyo. Sasa nitahitaji tutengeneze kila kitu kilivyo kama kwenye hii hapa.
Na layout zote zilivyo, kila kitu kilivyopangiliwa kwenye hii hapa, tuirudie upya afu tuone je itakaa hivi. Na tukija kuiset kukaa hivi, at the end of the day nadhani mtakuwa mmeshagundua mambo yanaenda vipi. Okay? So nadhani ndo tunaanza. So kabla ya kutengeneza website ya WordPress, ukisha install domain na nini na nini na nini, huwa tunahitaji theme. Huwezi kutumia demo theme ya kutengenezea website kwa sababu inakuwa haieleweki. Kwa hiyo kwenye WordPress tunatumia themes, okay? So kuna baadhi ya set ya nani hapa nitawapa no, kabla sijaenda hivi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye themes, ukifika hapa kama kwenye hii dashboard kuna themes ambazo ni za free. Yaani kuna ambazo ni za premium, kuna ambazo ni za free. So kama ukicheki hizi ambazo ni za demo ni za free. Lakini pia unaweza ukasearch hapa. Ukisearch hapa kwa mfano ukisema tuna add new, hapa wanakupa themes related by categories. Umeona kuna zaidi ya 5374 themes. So unaweza ukasearch kwa mfano ukitaka blog utasearch ya blog, though za huku zinakuwa haziko, yani haziko quality sana. So kwa kutokea kwamba haziko quality sana, watu wengine, developers wengine walianza kutengeneza website nani na walianza kutengeneza themes pembeni ambazo wanaziuza, then tunakuja tunazinunua, tunazipublish kwenye website yetu na tunaanza kutengeneza website, okay? So website ambayo inauza asilimia kubwa themes za WordPress inaitwa Theme Forest. Nadhani most of you mtakuwa mmeshakutana na ads za Theme Forest, okay? Hii hapa inaitwa Theme Forest. So ukiingia kwa Theme Forest huku utakutana na theme ya kutengeneza aina yoyote ya website. Ukija huku umeona, ukitaka ya e-commerce poa utaikuta, ukitaka ya magazine kwa mfano, ya blogs and magazine, ukitaka ya nini, zote zipo huku, umeona? Ukija huku unakutana na themes zote. Kwa hiyo wewe ukishaamua kwamba nataka kutengeneza website kwa mfano ya news, mimi nitakuja nitasearch website ya news, then tutapata. Kwa mfano umeona hapa, nikija hapa nikisearch kwa blogs and magazine, nikiweka hapa hivi nitakuwa na uwezo wa kupata access ya kutengeneza nani website ya news, okay? So hivyo ndivyo inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo hii theme hii nani Theme Forest, kama utaendelea na safari ya kuwa developer mkubwa wa WordPress, nadhani utaitembelea sana. Lakini pia unaweza kuona gharama za kutengeneza website pia ziko juu kidogo, nani no, not gharama za kutengeneza website. Themes zinakuwa juu. Umeona dola 39, 59, 23. Umeona, kwa inakuwa ni gharama kubwa. Lakini pia kuna website ambayo nyingine inaitwa Plugin Themes kwa mfano. Nadhani nishamuelezea baadhi ya watu kama Eric nishamuonyesha. Kwa mfano hii inaitwa Plugin Themes. Hii Plugin Themes na yenyewe inauza themes. Lakini utofauti wake ni kwamba hii hapa wananunua themes kwa jumla kutoka kwenye Theme Forest, alafu wanakuja wanatuuzia sisi kwa rejareja kwa bei rahisi. Umeona hii theme kule kwenye Theme Forest inauzwa dola 59, lakini tukirudi kwenye themeforest.net tunainunua kwa dola 4.49, okay? Na baadhi ya themes ambazo nimeshatengenezea, kwa mfano dukakubwa.com, ile website dukakubwa.com, hiyo theme nimeinunua huku, inaitwa Flatsome theme, okay? So for example this website, okay? Hii website, hii theme nimeinunua kwenye hii hapa pluginthemes.net kwa dola 4.49 na nimetengenezea hii website. So nimeokoa zaidi ya gharama ya dola 50 hivi, kwa sababu kule ni dola 59 kuinunua ikiwa premium kutoka kule, okay? So website nyingine pia labda naweza nikaonyesha ambayo nimetumia pia kutengeneza, kwa mfano inaitwa Dematua. Kwa mfano hii ni website ya tour nilitengeneza, ni kampuni ipo Zanzibar, wanadili na tour, okay? So naweza nikaonyesha pia na theme yake pia nimeitoa pluginthemes.net, okay? So unatengeneza website inakaa hivi. Kwa mfano hii ni website ya tour. So mtu huyu mwenye website yeye alikuja na tunaita platna, tunaita someone is joining. Dismas, karibu.
Asante, asante pamoja.
Ndo umefika on time, we are not too far.
Ah, poa poa, tuendelee tu.
Yeah. So kwa mfano ukicheki hii website ni ya tour, iko Zanzibar, na yenyewe kuitengeneza mteja alitaka ionekane hivi na nimetengeneza hivyo. So everything that I used here nimetumia kwenye nani, kwenye nimetoa kwenye hiyo pluginthemes.net, okay? So wanakuwa na bundles. Unaweza ukalipia ukanunua moja moja au ukalipia $10 kwa mwezi au kwa mwaka ukalipia $49. Ina maana ukilipia hizo unakuwa na uwezo wa kudownload theme yoyote kwa muda wowote, na especially kama unajifunza nadhani inakuwa very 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 easy, okay? So kuna hizi themes, hizi website mbili, pluginthemes.net na ThemeForest. Kwenye safari ya kutengeneza website za WordPress utakutana nazo sana, kwa sababu ndizo zinatoa premium themes ambazo zinaweza kutengeneza aina mbalimbali za website, okay? Na ukiangalia pia kwenye themes, kwenye nani, ukija kununua kutoka kwa hao washikaji ni kwamba kitu ambacho kipo, kwa mfano ngoja tutembelee, I'm sorry, I've just extended this. Kwa mfano ngoja turudi ThemeForest nikuonyeshe kitu fulani hivi ili uweze kunipata. Then baada ya kuonyesha hiki nitaruhusu maswali kidogo, then tutaanza kudesign, okay? Kwa mfano hii website ya Maulidi Kitenge wametumia theme inaitwa Soledad, okay? Inaitwa Soledad hii theme na naipata. So nikija hapo kwa mfano ThemeForest nika search Soledad, nikiandika, so I'm sorry, spelling error, Soledad, okay, theme, then nikisearch tutaipata. Oh, spelling error, okay, yeah, umeona, umeiona hii hapa, hii hapa imekuja hii hapa. So nikikliki wanauza $59 huku. Umeona hii ndio Soledad. Sasa ninachotaka kuonyesha ni kwamba kabla haujanunua theme wanakupa demo. Yaani kwamba uone kwamba je, nikinunua hii theme nitatengeneza website inafananaje, itakuwa na layout gani? Kwa hiyo ukija unakupa live preview ya demonstration ya hizo website ambazo zipo. Kwa mfano nikija nikaklik hapa demonstration, nikajaribu kucheck, wanakuonyesha kila nani moja moja, yani moja, yeah, someone is joining. Okay, Alex, welcome.
Ah, thank you, thank you.
Okay, so hatujafika mbali bado tunaendelea, tuko sehemu ya kawaida tu. So let we continue, okay?
Haina shida, haina shida.
Okay, so nilikuwa nawaonyesha kwamba ya website ambazo mtatumia sana ili kupata themes. Nimeelezea kuna pluginthemes.net ambao ni bei rahisi kidogo, lakini ukitaka premium hii hapa inaitwa themeforest.net, okay? Kwa hiyo ukicheki hapa kwa mfano hii Soledad imeshauza zaidi ya series 43,000. So these guys are making money. Ndio maana napenda sometimes tujifunze development hadi tujifunze ma PHP manini. Imagine wameuza hii themes dola 59 mara 43,000. I don't think how much dollars unaweza kuhesabu hapo wameingiza washikaji. Hii dola hii, yani ukichukua 43,368 mara dola 59, nadhani ni hela nyingi sana, okay? So ndo maana wenzetu bana wanatupiga magefu sana. Yani mtu akishatengeneza theme ana relax, anafanya kazi ya updates na sisi tunanunua, yeye anaendelea kupata hela. So anyway, ngoja tuendelee na pindi. So kwa mfano tumecheki, kwa mfano nimesema leo tutatengeneza website ya Maulidi Kitenge, na nikasema kwamba tuna trace kwanza, tunatumia nani, tunatumia what runs kutrace theme. Pia nilionyesha jana kwamba ikitokea hii what runs haifanyi kazi, tunatumia content SMS detector hii hapa. Ukitumia bado itakuletea majibu. Kuna baadhi ya websites developers wanaiset kwamba oh, isionyeshe imetengenezwa na nini, lakini unaweza kutumia content management system detector bado ukajua. So kwa mfano ukicheki, tukifungua hapo kwenye Soledad, ukiangalia hizi themes, let's say to preview hii hapa. Hii theme hii hapa ndo wametumia sasa. Umeona? Umeiona hii hapa? Hii hapa layout ilivyokaa, kila kitu ni sawasawa na hii website ya bro Maulidi Kitenge. Do you see? Hata font ya logo hawajabadilisha, wameandika Maulidi Kitenge, lakini ukiangalia hii theme imeandikwa Soledad. So ikitokea nikanunua hii hapa, nikanunua hii theme, na uwezo wa kutengeneza hii website nikairudia hivi hivi ilivyo. Kwa hiyo nilichofanya ni kubadilisha tu hizi navigation, kila kitu, umeona? Yaani iko hivi, walivyo hawajabadilisha kitu, umeona? Kwa ina maana ukija kabla hujatengeneza, hujanunua theme, unapata muonekano ule, ile demonstration kwamba website yangu itaonekana vipi, okay? So nadhani umeshapata picha kidogo hapo. So before I go on, Mwenye swali mpaka hapo kuhusiana na hizi website pluginthemes.net pamoja na Theme Forest na jinsi ya kupata theme, jinsi ya kuitafuta, jinsi ya kucheck demo. Kama kuna mtu ana swali hapo unaweza kauliza for now.
Labda mimi ningependa recommendation yako na tu recommend tutumie ipi, hii Theme Forest ama tutumie hiyo plugin. Na nimeona pia kwenye plugin kuna unakuta kuna plugin ambazo unaweza ukadownload, let's say umelipia kwa mwezi na kadhalika. Je, ukidownload zinaenda kufanya kazi vizuri bila kuleta shida mwezi ukiisha? Labda tungependa kupata updates hapo.
Okay, thank you bro. Sasa tofauti ya hizi mbili. Okay, Wilfred, ngoja nielezee hapa then utaendelea. Okay, ukicheki tofauti ya hizi, yani Theme Forest na hii hapa ya plugin theme, utofauti wake ni kwamba hii pluginthemes.net themes wanazitoa free, wanazitoa huku Theme Forest. Okay. So the best one naweza nikasema ni Theme Forest, kwa sababu Theme Forest ndo motherboard ya hizi themes zote. Okay? Kwa hiyo nikuonyeshe, ngoja niwaonyeshe series ya hii Theme Forest, nadhani ndo utapata picha. Tukija huku kwenye footer ya hii website hapa, footer, umeona kwenye footer ya Theme Forest. Theme Forest wameshauza zaidi ya themes elfu, yani milioni 71 na mia ngapi, na wameshatengeneza, wameshapata dola zaidi ya bilioni, umeona, zaidi ya bilioni 1 wameshapata kupitia kwenye hii website, umeona. Kwa hiyo hizi zote zinatokea kwenye website hii hapa, then wanauza kwenye hizi website nyingine ndogo ndogo kama hiyo pluginthemes.net. Though hii ya plugin themes ni wale ambao hawana hela kubwa, kwa sababu huku dola 59, dola 69 inakuwa somehow challenge kwa wale ambao wana startup. Unajua hii hapa nilikuwa naitumia, unakuta mtu unafanya business, ukimwambia labda umtengenezea mtu website ukamwambia theme yenyewe, theme tu inahitaji 130,000. Mtu anaona mbona hela nyingi hiyo, mbona website nini? Kwa bora tu utumie theme ambayo ipo ina the same features, lakini ipo plugin theme, lakini utatengeneza website hiyo hiyo, okay? Ila zote zinafanya kazi ya the same, lakini shida ni kwamba kwenye pluginthemes.net hapa kuna baadhi ya themes hazipo. Ndio maana nasema na recommend huko hapa kwenye Theme Forest, kwa sababu hata hizi ambazo zipo kwenye Theme Forest, ambazo zipo kwenye plugin themes, hao washikaji wanazinunua kutokea Theme Forest as wholesale, then wanauza kawaida kama hivi, kama reja reja niseme. Umeona? Kwa sasa ndo tofauti iliyopo hapo bro. Lakini ambayo ni premium kwa ajili ya kuuza themes ambayo iko kweli certified ni hapa ya plugin themes. I don't know what's wrong with my laptop. I say this laptop is going crazy. Okay, so bro nadhani umenipata eh?
Yeah, nilikuwa nauliza pia kwa niaba pia wenzangu, kwa sababu mimi nafikiri ulinieleza pia wakati unanielekeza mambo.
Yeah, okay. So Wilfred, vipi?
Okay, mimi nilikuwa swali moja tu ni kwamba nikinunua hii theme inakuwa ni ya kwangu moja kwa moja au kila nikitengeneza website kwa sababu ya theme hiyo hiyo inabidi ninunue tena?
Ndio. Okay, thank you for nice question. Sasa ipo kwamba ukinunua theme au washikaji wanaouza theme unachagua unanunua for how many license. Ina maana ukinunua theme wanakupa leseni, yani kodi fulani hivi ambazo unakuja kuzipachika kwenye website, then inakuwa verified. So ikitokea umenunua ya kawaida, ukiwa unanunua pale wanakuambia unanunua leseni ngapi. Kama ni freelancer au web designer kama mimi, labda nataka ninunue, kama niseme hii theme ni nzuri, labda naweza nikapata wateja hata 10 kwa kutumia hii theme. Naweza nikanunua leseni 10. Lakini kama nahitaji kwa website moja, ninanunua moja tu. Na ukinunua moja tu ina maana inafanya kazi kwa website moja tu.
Okay, hapo nimekupata hapo.
Okay, so anyone with a question again? Okay, kama hamna mtu mwenye swali basi ndo nilichokuwa nataka kuzungumzia. Nadhani mmeona kwamba ukishajua theme gani unaitaka ndio unakuja kuitumia. Someone is asking. Alexi?
Hello.
Yeah.
Nilikuwa naulizia kuhusu theme, maana nilikuwa nataka nijue kama theme pia waga tunanunua, maana
Nikiwa naangalia kwenye ile dashboard jana tulivyokuwa tumeelezea pale kwenye theme na plugins, kuna zile themes ambazo ni za bure ambazo huwezi ukanunua au inakuwaje hapo? Maana nilikuwa nimechelewa kidogo, kwa hiyo nimekuja hapa nimekuta mnaelezea kama kuna themes za kununua nini. Kwa hiyo kidogo hapo mmenipita, naomba niulizie kuhusu swali hilo.
Okay. Sasa jana nimeonyesha pale kwamba kunakuwa na themes ambazo ni free, ni hapa hivi kwamba ukija kwenye WordPress hapa kuna themes ambazo wanazioffer for free, lakini tatizo ya hii themes ni kwamba zinakuwa hazina features nyingi zaidi, okay? Unaweza ukakuta kuna baadhi ya kitu unakitaka kwenye hiyo theme lakini hakipo na huwezi kukiongeza. Ndio maana hilo swala la kununua theme ndio linaanzia hapo. Okay? Kwa mfano mimi nataka ninunue theme then nitengeneze e-commerce website ya kuuza bidhaa online. Lakini nataka hiyo e-commerce niweke labda na location kwamba ni set bana, wateja wakija wachague huyu anatokea Arusha, huyu anatokea Mwanza, huyu anatokea nini. Umeona? Lakini sasa nakuja nanunua hii ya free, nakuta imesetiwa kila kitu Marekani. Yaani huwezi kubadilisha vitu, theme imedevelopiwa Marekani, kila kitu kinasoma Marekani. Nakuta siwezi. Lakini nakuta hizi za kununua imekuletea enter your custom location. Kwa hiyo nitachagua mimi niko Mwanza, niko Tanzania, nikiseti Tanzania, website ina sense Tanzania, inafanya kila kitu cha Tanzania. Kwa hiyo dhana ya kununua theme ndo huwa inaanzia hapo. Lakini kwa za kawaida kama blogs, website, sijui nini, nitawaonyesha tu jinsi ya kufanya. Kwa hiyo unakuta unanunua huku then unatumia as normal, unatengeneza website tu, inakuwa live, unatumia tu kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba ukitaka project ambayo unadhani iko sensitive kidogo, itakuhitaji ununue theme ili uweze kufikia kitu ambacho unakifikiria kichwani. Kwa mfano kuna website za listing, kwa mfano listing, ngoja niwaonyeshe. Kuna website zinaitwa classified listing na mfano wake ni kama mfano mzuri kama let's say website ambayo mnaipata mshakutana na nani na ads zake hizi. Nadhani hii website mnaipata, someone may answer, labda inaitwa Jiji. Do you know this website, guys?
Mimi naifahamu.
Ya, tunaifahamu inahusika na uuzaji wa bidhaa.
Yeah. So sasa hii website ya design hii wanaziita ads, listing ads, umeona? Listing. Kwa mfano nataka kutengeneza website kama hii ya listing kwamba sijai kutest hapo wanatumia system gani. Okay, au wanatumia PHP. Anyway. Umeona? Umeamua labda kutengeneza website ya hivi ya listing. Kama mtu akija anaona kwa mfano hapa umelist simu, labda mtu ana uwezo wa kuuza simu yake humo, mtu anaweza akanunua kitu, kwamba anakuja anaona hivi. Sasa hii website kama hii inakuwa hamna zile za demo hazipo, kwa sababu inatumia muda mwingi kutengeneza theme ya design hii. Kwa hiyo ina maana lazima iwe inauzwa. Sasa ukiwa na design kama hii, ukija huku ya nani huku kwenye hizi themes za bure ukaandika listing, nadhani utapata nani ya hivi. Yaani theme ya hivi haitakuja. Kwa itabidi uende kununua sehemu ambapo ipo ambapo inauzwa ili uje uitengeneze. Na baadhi zipo nyingi sana hizo za listing. Kwa mfano tukisema ukiangalia kama hapa hivi, hapa sehemu directory and listing ipo moja inaitwa Classima, moja inaitwa Class Ads. Umeona kama hizi hapa. Kwa mfano mtu anataka kutengeneza hiyo real estate homes kama hii ya kuchagua mtu nyumba, labda anataka kukodi nyumba, anaingia kwenye website anaona nyumba za real estate, nadhani mnazipata. Si website Bongo sijaziona hizi za real estate, sijaziona anyway. Ad Forest kwa mfano hii ukitengeneza hii utapata website kama ya Jiji hiyo au kupatana.com, hii Listing Pro on the same features. Hii ya Job Monster ni ya kutafuta job, ya kutafuta kazi, watu wanatafuta kazi si nini. Sasa website ambazo zinahitaji vitu vigumu vigumu kama hivi huwezi zipata for free. Umeona? Kwa mfano hii Classima na yenyewe inatengeneza listing. Kuna hii Service Finder. Sijaona Service Finder Bongo ipo website fulani hivi. Hii Service Finder inakuwa inafanya kazi fulani kama una set, kwa mfano watu wanaingiza biashara zao kwenye website yako. Then mtu anakuja anasema, akija akasearch kwa mfano let's say Tigo Shop, inamwambia Tigo Shop ipo ya hapa, ipo ya hapa, ipo ya hapa. Based on location, Google location inamuonyesha iliyopo karibu yake. Then inakuwa imemwekea na namba na jinsi ya kuwafikia wale. Kwa hiyo hizo ndo Service Finder. Sasa kama hiyo website ambayo inahitaji vitu vyote hivyo, inahitaji API za Google, API za Google Maps, nini, haiwezi kupewa for free.
Ndio maana hiyo dhana ya kununua themes na watu kudevelop themes wakauza ndo ilitokea hapo. So nadhani bro umenipata hapo.
Yeah, hapo kidogo nimekuelewa hapo. Nimekuelewa.
Lakini kwa small scale projects kama blog sijui nini unaweza kutumia hizo za themes za free zikakubali. Lakini sasa ukitaka kwa large scale kama e-commerce website, listing, real estate, kutengeneza na car rental website, website ya kukodisha ya kukodi magari sijui nini. Kuna moja naitengeneza hapa bado sijaimaliza. Nikimaliza nitakuja niwaonyeshe. Ya kukodi magari, website ya kuuza magari, mtu akija pale aone gari, aone model, aone si imetembea kilomita ngapi, si vitu vyote hivyo vyote kwenye free au huwa hawavitoi. Free wanatoa hizi tu mambo marahisi marahisi tu. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kununua hizi host hizi themes ambazo ni za pro ili tutengeneze kitu ambacho pia ni pro. Okay? So nadhani nimekujibu. Kama kuna mtu mwingine ana swali kuhusiana na sehemu ya themes na nini hapa. Okay, thank you. So hapo ukishamaliza sasa ndo turudi hapa kwenye WordPress. Ndo nikasema kwamba ukisha set kila kitu chako kwenye WordPress ukasema bana naanza kudesign website. Cha kwanza utakachofikiria ni kwamba nataka nitengeneze website ya aina gani? Nataka nitengeneze blog. Okay? Blog, okay? Okay, sasa nataka nitengeneze blog. Nafanyaje? Ndo naanza sasa kutafuta vitu ambavyo utavitumia. Hapo uta decide kama una budget yako nzuri unaweza ukatembelea website huku ukanunua theme, lakini kama budget yako hairuhusu unaweza ukatumia za free. Umeona? Yaani itategemea sasa na wewe uko vipi. Ngoja tuone hii Soledad ipo hapa. Let me see. I'm spelling it wrongly. I don't know why. Soledad. Okay? So hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo sasa kwa mfano nataka tutengeneze huyu jamaa leo tumempania huyu hapa. So nitatafuta, nitachukua nani? Nita download hii theme. Kuna bro hapa alilipia hapa hivi for one month. So ngoja ni download hii theme. Umeona? Huyu bro bana alilipia kwa mwezi, okay? So nikiingia kwenye website sasa hivi nakuwa na uwezo wa kudownload theme yote kwa sababu tumeshalipia premium subscription for one month. So nita download hii theme, umeona? Nitakuja niichague. Nataka pia niwaonyeshe jinsi ya kudownload theme na kuupload. Procedure zote ambazo tutatumia hapa ndio hizo hizo za Theme Forest, unatumia hizo hizo. So nikija kwa mfano nishaichagua website yangu, nishalipia kila kitu, itaniletea option ya download. Then nita click hii, itaanza kudownload, okay? Then ukicheki hapa ni MB almost 26, then nita download hii theme yangu. Okay? Sasa ndo tunaanza sasa hapa. Yaani ndo tunaanza kutengeneza hii hapa hii. Tumeshachagua theme Maulidi Kitenge hii, tumesema Maulidi Kitenge ni nani, inatumia Soledad theme. Then tunaanza sasa kudesign hiyo website. Na hiyo Soledad tumesha install. Nimetumia Soledad kwa sababu sio kwa Maulidi Kitenge tu, ni kwa sababu pia hii hapa ina ugumu kidogo tu, ina ugumu kidogo, sio kwamba yani ina mambo mengi kidogo ambayo yatatusaidia pia tuweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo ikishamaliza ku download huku, kama ni zip file unaona nita click open, then itafunguka open when done. Okay? Then ikishafunguka open when done, okay, ngoja tusubiri, naona bado haija configure. Then ikifunguka itaonyesha hapa, then tutaanza kufanyia installation.
Saa 2 pekee.
Okay, I don't know why haijamaliza, lakini ndivyo hivyo. Kwa ina maana tukishachagua theme, so kwa kuwa bro bana alijitolea kulipia, nita download theme as much as I can na nitazi store somewhere, then at the end of the rest of the siku tukimaliza, kila mtu tutamtumia zip file yenye theme kama tano tano hivi kuhusiana na e-commerce, kuhusiana na blogs, kuhusiana na nini, ili mtu akitaka kupractice awe ana uwezo wa kupractice easier. Okay, so I don't know why it's not opening up.
Kwa hiyo tusubirie kidogo imalize download hapa, iconfigure install, then ikisha install nadhani everything is going to be okay. Na ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana kama ambao wakuwepo jana, ukiangalia kwa mfano ukitaka kuinstall theme sasa, hiyo ikitokea ikisha download, tunakuja sehemu ya appearance. Hapa sehemu ya appearance ndio inakuwa ina control kila kitu. Hapa kuna vitu vingi sana naona, ngoja tuvifute ili pabaki kama hamna kitu kama jana, ili watu waweze kunipata fresh. So nitakliki, nataka nifute kila kitu ili dashboard ibaki kama jana, haina kitu. So hii hapa inakuja na hosting. I don't gonna remove this. Then these zilizobaki tatu nitazideactivate, then nitazidelete. Okay, nataka nani ikae normal ili sasa mtu aje aelewe tukishaanza kudesign hapo. I'm sorry, I didn't click delete. Inakuwa I need this. Hii hapa sita kuifuta na hii sita kuifuta. Then hizi hapa nita click delete, nitazitoa. Okay, imekubali. Umeona ukisha download inafunguka zip file, lakini ngoja ni minimize kwanza tumalizie hapa. So ambao hawakuwepo jana, especially blow, ni jana nilikuwa nasemea hivi. Bado kuna theme hii hapa, ngoja niitoe na yenyewe ili yani pabaki hamna kitu sasa, ili mtu siku nyingine ikitokea umeinstall theme ukaona hivyo ndio uona at least unaelewa what is happening. Kwa hiyo ngoja ni activate hii ndo demo, yani ukiinstall tu WordPress hii ndo inakuwa demo theme. Hii tuliweka jana, nitaifuta. Okay. So ukicheki hapa, so ambao wakuwepo jana especially Blow Fursa, angalia hapa. Ukiinstall sasa at once, yani utakuta vitu kama hivi hapa. Hautakuta kitu chochote, yani utakuta hivi hivi dashboard inakuwa hivi. Ukiklik sehemu ya appearance kunakuwa na themes, kuna edit, hamna kitu. Ukiingia plugin hamna kitu, ukiingia user inakuwa na hizi hapa tools, labda hizi ndo zinakuwepo. Yani inakuwepo hivi vitu kidogo. Kadiri unavyoanza kuinstall vitu, especially kwa mfano theme, kuinstall free plugin, ndo vitu vinaanza kuongezeka na mwisho siku utajikuta huku pameshajaa, okay? So kwa mfano sasa hivi tumeshapata hii theme yetu. Iko kwenye hii zip file, ngoja ni open. Umeona hii theme yetu iko hapa. Then hii Soledad ndo nitaifungua. Tukifungua hii file la, ngoja ni zoom kidogo ili muweze kucheki poa. Okay? So tukishafungua ile file, umeona hapa kunakuwa na vitu hivi hapa. Hizi customize data, customize data, sui documentation, license, hivyo vyote vinakuwepo, plugins ambazo zinahitajika hizo zote zinakuwepo, japo hizo huwa zinajiinstall automatic. Na ukija huku ndo unakuta Soledad zip, Soledad zip child. Okay? So nitaelezea kidogo kuhusiana na zip. Hizi tofauti, kwamba utofauti wake uko vipi. Soledad zip inakuwa ni theme ya kawaida kwa watu ambao sio developers, mtu wa kawaida ambao kama sisi hapa tunavyojifunza tutainstall hii. Lakini mtu ambaye anataka kwenda beyond kidogo, kwa mfano let's say me at least najua coding najua kidogo, mimi nitainstall Soledad Child. Ukiinstall Soledad Child ina maana itakusaidia kufanya modification ya hiyo theme. Ina maana ninaweza nikatoa kitu au nikakifuta nikiwa nimeinstall Child itafanya kazi. Lakini ukiwa umeinstall Soledad ya zip, website ita crash. Ndio maana wanaweka hizo data mbili. Ina maana nikitumia hii kuedit itazingua, lakini nikitumia kuedit hii itakubali. Kwa ndio maana wao wanatoa files mbili. Kwa hiyo mimi kama developer nitajua kwamba kama hii website ya huyu inayotaka kuitengeneza kuna kitu nataka kukitengeneza lakini kitashindikana kwa normal way. Kwa hiyo itanilazimu sasa nitumie child ili niweze kuweka vitu kwa njia rahisi. Okay? So mi kusema kweli huwa napenda nikiwa na nani, ngoja. Huwa napenda hizi themes niziseti kwenye desktop. Huwa napenda hivi, napenda ni copy kwenye desktop then nikija kuinstall nikute kwenye desktop inakuwa easy. So kwa mfano nimesha copy hapa, then turudi kwenye Google Chrome. Okay? Then nikishafika hapa nitaingia sehemu ya theme appearance, then nita click themes, then nita click add new theme. Okay?
Hapa kuna sio option ya kuchagua kwa hizi demo, lakini kama una ya kununua kama tulivyonunua hiyo ya Soledad, nitaclick upload theme, then nitakuja hapa nita select choose theme. Nikiklik hapa inanipeleka kwenye nani yangu, kwenye local disk, then kwenye desktop unaiona Soledad hii hapa. Then mimi nita click open, then utaona Soledad imeappear hapa, then nita click install, then itaanza kuinstall. Okay? Lakini pia kwenye website huwa tuna kwenye WordPress huwa tuna install zip file tu. Kama hata iwe ni plugin lazima iwe zip file, ikiwa pia ni theme lazima iwe zip file, okay? Baada ya kuinstall sasa itakwambia congratulations, your themes installed successfully. Itakachokwambia sasa ni activate theme. Nina activate theme. Nikiactivate ina maana inaenda kutoa ile ya demo ambayo ilikuwepo, then ndo inakaa yenyewe kama yenyewe. Watakwambia welcome Soledad, kila kitu wanakupa mambo kibao hapa. Then kuna vitu vya kufuata hapa. Cha kwanza wanatuambia to install plugins. Okay? Sasa plugins hizi nilisema kwamba tutajifunza, so sasa hivi naanza kuelezea kidogo what is plugins. Plugins zinakuwa ni kama applications ambazo zinatusaidia kuongeza other functionalities, yani utendaji kazi mwingine kwenye website. Kwa mfano nikitaka nianze kuuza vitu kwenye website yangu, inabidi nitafute plugin ambayo inahusika na kuuza vitu ya e-commerce naiweka. Nikitaka labda watu waweze kunitext WhatsApp kwenye website yangu, nitatafuta plugin ambayo inahusika na masuala ya WhatsApp. Nikitaka niunganishe Facebook website yangu na account zangu za Facebook na Instagram, nitatafuta plugin ambayo inafanya kazi hiyo. Nikitaka niweke mfumo wa malipo labda AzamPay, PesaPal, PayPal, nitatafuta plugin ya PayPal zinakuwepo, ndo nafanya hivyo. Kwa hiyo plugin ni very very essential. Kwa hiyo mimi inabidi ni install hizi plugin ambazo zinashirikiana na hii Soledad kufanya utendaji kazi wa hii website, okay? So ukiona hapa wameniwekea hizi plugin zote hizi zinahitajika. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni mandatory na zimeshakuwa certified wakati wa kutengeneza plugin. So mimi nitaclick bulk, then nitaclick install na kisha tick hapo, then nitasubiri kidogo zitafanya installation, okay? Tunasubiri kidogo. Wow, imemaliza install. Okay? Then ikisha install tutarudi, then tutafanya activate. Nitaclick hapo. Ile mentor achana nayo, tuna skip. Okay? Then inaweza kufika hivi labda hapo kuona kama imepotea hivi. Ukija sehemu ya plugin hapa, ukiklik installed plugin utazikuta zile ambazo tumeziinstall at that moment. Wow, kumbe zimejiactivate automatically, so that's good. Then ukishamaliza hivi unarudi sehemu pale pale kwenye appearance pale themes, then unaona appearance kwenye themes hii hapa ndo ipo. Then nikirudi hapa nadhani mmeshaona tofauti sasa kwamba vitu vingine vimeshaongezeka kama hii archive template, post template, header builder, pencil block, zote zimeongezeka. Then tukirudi kwenye dashboard hapa ya Soledad ndo tutarudi pale pale kwenye welcome. Then kuna kitu kinaitwa import demo data. Okay? So tukishaona hapa sehemu ya import demo data, ina maana hapa tukiklik hapa tuna import demo data ambazo yani demo ni zile zinatusaidia tuweze kupata layout, yani muonekano. Kwa mfano ngoja niwaonyeshe sasa hivi website yetu inavyoonekana kabla hatuja import demo data. Okay, let me show you this. Okay. Umeona? Umeona ilivyokaa, haijapangiliwa vizuri. Na kama wewe ni developer, yani hapo huwezi jua kwamba hapa kuna nini, hapa kuna nini. Yani huwezi jua. Ndio maana kwenye hizi themes zote wao wanatupa kitu kinaitwa demo. Yani demo ni ile layout ambayo itakuja na vile vitu ambavyo ni website inavyo, then sisi tunakuja kuvifanyaje? Kuvicustomize na kuweka vya kwetu. Kwa mfano nitaclick import demo data. Ikiniletea import demo data, inaniletea sasa types of demo ninayotaka. Umeona? Umeona hizi zote zipo hapa. Kwa wewe utachagua unataka ipi. Hapa ndo unakuja kuchagua kwamba mimi nataka ipi. Unaangalia ambayo imekuvutia, zipo nyingi sana. Then ambao unaona iko poa, hiyo hiyo ndo natumia. Sasa nataka ile ya Maulidi Kitenge, naona sioni hapa. Okay. So zinakuwepo nyingi, yani kama hii ya msosi, hii ya fitness, blog.
Nadhani unaona blog zipo nyingi sana, yani zipo nyingi, zinakupo nyingi, general blog zipo nyingi sana. Kwa hiyo ina maana ukinunua theme pia unakuwa unapata na hii advantage kwamba unakuwa na option nyingi za kuchagua kwamba unataka option ipi. Umeona? Hizi zote ni demo kwamba tunaweza tukaamua yote tukainstall tukaitumia. Okay? Sasa kitu tunaweza tukasema tumtumie wewe nani Maulidi Kitenge au tukamsamee tukatumia nyingine, lakini almost everything inafanya kazi hivyo hivyo. Lakini kwa mfano ya Maulidi Kitenge kuna hii hapa, bado hiyo sio yenyewe. Then unaona? Yani
Kang'ata.
Maulidi Kitenge kitu kama tumempita hapo juu.
Mpango huo umefanyika chini ya mradi wa Gavana Irungu Kang'ata.
okay?
Mpango huo umefanyika chini ya mradi wa Gavana Irungu Kang'ata.
Nadhani kitu kama umempita kwenye posti za mwanzo mwanzo hapo hapo.
Mpango huo
Ah, ile nimeipita eh?
Ni kitu kama
wa Kang'ata Care.
Naam?
nasema kitu kama imeshapita ile template ya Maulidi Kitenge.
Ah, okay, ngoja tutarudi tena hivi. Ngoja tupitie hivi mtu hata acheki kidogo hivi. Okay? So kwa mfano sasa hizi demo data ina maana utakuja hapa zipo nyingi sana, yani kwenye hiyo theme moja zipo nyingi sana. Ina maana wewe ndio unachagua kwamba unataka kutengeneza website ya hadi dental clinic, digital startup, umeona electrical accessories, electronic store, hadi wameenda hadi kwenye e-commerce. So these guys kweli wako committed hawa nani. Kwa sasa ina maana ukishainunua unakuwa na access ya hizi zote. Kwa hiyo utakachofanya ni kuchagua kwamba mimi ninataka website ya design gani, okay? So bro amesema tushapita, ngoja tuone which one of them, which one, which one, which one. So daddy class key, not that one. Anyway, isiwe kesi, ikipotea tunatumia yoyote, tunatengeneza website, haina shida. So sioni hapa, hii ni msosi. Oops. No, hata sioni. Lakini anyway, umeona hata hii ya magazine naona na yenyewe iko poa. Au mnasemaje? Hata hii ya magazine hii tunaweza tukatumia hata hii hapa ya magazine, lakini bado ina, yani layout ni ile ile, labda mfumo tu ndo utabadilika kidogo, lakini layout inakuwa inaleta the same thing kama hii hapa hii. Kama iko wapi website yetu hii? Kama hii hapa hii. Umeona? So tunaweza tukatumia the same hivyo. Kwa mfano sasa mimi nita install hii ya magazine, okay? Ngoja tu install hii ya magazine. Kwa mimi ukishaiona sasa umeipenda, umeimind, una click import. Then inakwambia are you sure you want to import this demo? Una click yes, I want to import this demo. Inaanza hapa downloading files, importing. It takes some minutes. Ina download kila kitu ambacho kiko kwenye hiyo demo, then inaanza kuimport. Ita import, utasubiri ita import, then baadaye ita finish up. Ngoja tusubiri import hapo, then tupate files. So hapo kuna image kama picha, yani ina import kila kitu hadi picha ili uone muonekano kamili uko vipi. Okay? So ndo uzuri wa WordPress, ndio maana watu wengi wanaipenda kwa sababu ya hizi demo import, kwamba itakupa layout hapo wewe unaanza kufanya customization tu na kuwa easy. So that's how it is. Yeah, it's almost done. Wow. Okay? Umeona hapa inatuambia import complete. So kama import complete, tukija kucheck ile website yetu hii hapa, tukirefresh inapashwa tutegemee kukuta vitu tofauti, website imeshajiweka sawa. So nina refresh. Wow. Do you see now? Umeona kila kitu kimeshajipangilia fresh. Umeona? Umeona?
Imeshajipangilia fresh, kila kitu kimeshajipangilia fresh. Sasa kila kitu kama kishajipangilia fresh, kazi iliyobaki kwetu sisi ni kuanza kufanyaje? Kuanza kucustomize kila kitu na kuweka vitu vyetu kama menu hizi kuzitoa, kuweka vitu ambavyo tunataka, ndio inakuwa hivi. So hata ukiview kwenye website yako, ukaview hii domain rodgence.com, utakuta website ni hii hapa hii. So hivyo ndivyo inavyokuwa, jinsi ya kutafuta theme, jinsi ya kuinstall na jinsi ya kuinstall demo content. Okay? Lakini kitu kingine niwaonyeshe before tujaulizana questions, kuna themes nyingine hautakuta nani? Hautakuta wamekwambia kabisa hapa import demo content kama hivi, import demo content. Unachofanya ukija sehemu ya appearance kwenye plugin somewhere where hii hapa, ngoja ni refresh hapa. Okay, ukija sehemu ya appearance, hii import demo data ndo naikuta hapa. Umeona? Wengine hawakuandiki kama hapo unavyoiona kwamba import demo, unakuja sehemu ya appearance, import demo data utaikuta hapa. Ikitokea pia haujaikuta, unajua kuna theme nyingine wametumia system ngumu kidogo. Ikitokea hiyo theme haujaiona, unakuja sehemu ya plugins, then una click, una search add new plugin hapa hivi, add new plugin, then una search hapa import demo data importer. Unaweza kaandika hivyo demo, hata itakuja hapo hivi, itakuja. Umeona hii one click demo data ina almost 1 million users. Utatumia hii, utainstall, then itakusaidia uinstall demo data content. Umeona? Kwa kuna hizo option tatu. Unaweza kuonyeshwa kama theme inakuonyesha kama ilivyotuonyesha. Kuna nyingine hazituonyeshi, itabidi tuje hapa kwenye appearance, kwenye import demo data. Lakini ikitokea pia na hapa haipo, lazima tutumie hii plugin ya one click demo import, then tuta install, then itatupa options zile zile kama tulizotumia ku import demo data. Okay? Lakini pia kuna website nyingine hawana demo data humu humu kwenye nani? Kwenye website. Kwa hizo demo data unazikuta kwenye web, kwenye hii nani yetu hii. Hii file ambayo tumedownload, tumenunua. Kwa unakuta hapa wamekwambia demo content. Hizo demo content ndio utakuja kuziupload kwenye website yako kwa kutumia one click demo import. Nadhani tutakutana na project moja ambayo itatumia hii njia ya jinsi ya kuinstall. So for now unaweza kuona kwamba website yetu inakuwa ishakaa hivi. Tunachoanza kufanya ni customize, kutoa hili bango, kubadilisha logo, kubadilisha navigation menu na kufuta hizi blog post na kuweka blog post za kwetu. Okay? So mpaka sasa hivi mwenye swali kabla hatujaanza kucustomize anaweza kaniulizia hapo. Anyone mwenye question hapa?
Okay, labda mimi niulize kwenye hizo plugin ambazo tunatakiwa kuziwekea, si ndio?
Ndio.
Tunaweza tukazipata kule ambazo ni common, let's say kwa kila website ambayo unatengeneza. Je, ni zipi na zipi? Labda tungepata walau mbili tatu nje ya hizi ambazo tunazikuta ziko ndani ya template husika.
Aha, okay. Sasa kutokana na aina tofauti tofauti za website ndio maana tunakuwa na plugins tofauti tofauti. Lakini sasa kuna plugin ambazo ni tuseme ni rahisi, yani napendaga kusema mimi nikiwa natengeneza website huwa namwekea mtu ili imsaidie. Kwa mfano tukisema leo hii umetengeneza website ya WooCommerce, okay, na ya blogs, kwa mfano ya blogs. Most of time watu wengi unakuta anakaa na simu more oftenly. Yaani muda mwingi unakuwa na simu yako. Sasa kwenye kuposti kwa mfano kwenye website inakuwa ngumu mpaka login kwenye computer, si ufanye fanyeje, uposti kwenye dashboard kila siku unakuja kwenye WordPress dashboard unaposti, WordPress dashboard unapost, inakuwa ina consume time. Sasa kuna hii hapa waga tunaita Jetpack WP plugin, WP Security kwa mfano hii hapa ina more than 5 million users, unaweza kawa check hapa. Na huwa tukiinstall hii inatusaidia kuconnect pia, kuna option yake huwa inatusaidia kulink website yetu na app kwenye simu. Kwa mfano tuna download app ya WooCommerce, then hiyo app ya WooCommerce kwenye simu, Au app ya WordPress kwenye simu tunailink na website zetu. Kwa hiyo nikitaka kupost blog post kwenye website, sitakuja kwenye blog post kwenye si computer si kwenye nini, nitapost kupitia kwenye simu, lakini kwenye simu itakuja i-update huku kwenye website. Hii nadhani ni moja wapo ambao is very essential na inakuwa poa. Kwa mfano ikitokea umetengeneza ya kuuza online, mtu akinunua online kitu utaona kama message kwenye simu, tiding, someone has bought. Mtu amenunua hiki, mtu ameweka order, mtu ameweka order. Inakuwa rahisi kuliko mpaka ulogin kwenye WordPress dashboard uangalie order. Inakuwa somehow ni ngumu kidogo. Nadhani ni hii hapa, lakini kadri tutakavyokuwa tunasogea, ambayo ni essential hii hapa. Hii hapa bro, nadhani tutaitumia. Na ile website yako ambayo ulitengeneza nadhani itabidi uje iweke hii ili hizi blog post tukishazirekebisha uwe unaweza kupost kwenye website yako blog post kwa kupitia simu, sio mpaka uwe na PC ulogin, si ufanyeje, inakuwa ina consume time. Hey, nyingine labda ulivyosema hivyo, kuna nyingine hii hapa nimekutana nayo inaitwa Google Site Kit Analytics. Hii hapa ya Google pia inasaidia kuonyesha analytics ya visitors. Japo hata hii inafanya, lakini Google inakuwa inaonyesha exactly in real time kwamba watu wametembelea website wako watu wangapi kwa siku na ina engage vipi, kwa yani watu wanatembelea vipi, ikoje na inafikia wangapi, watu wametembelea vipi by location, watu wametembelea vipi by devices. Kwa kupitia statistics hizo, analytics hizo, utakuwa unajua kwamba hey, watumiaji wangu wa website wanaotembelea website wengi kumbe wanatumia simu. Okay, kwa kama wanatumia simu, basi ngoja niweke hiki kitu fulani kitawafaa watumiaji wa simu, au labda ngoja nirekebishe hapa hiki hakiwafai watu wanaotumia simu. So kupitia analytics ya Google inaonyesha hadi watu wanaotembelea website yako wanatumia hadi device gani, lakini wako based on location gani, lakini pia wanatembeleaga website yako muda gani. Unajua kuna watu unakuta kwa mfano let's say saa 1 saa 2 ndio mtu anakuwa amepumzika na anatembelea website yako labda, au asubuhi kupata updates kama ni ya habari. Kwa hiyo utajua kwamba oh, kumbe watu wengi wanatembelea website yangu saa 12 jioni. Sasa cha kufanya inapashwa kabla haijafika saa 12 jioni nifanye updates nyingi kwenye website yangu ili watu wakiingia humo wakutane na updates tofauti tofauti. Okay? So bro, now ngoja tuende na hizi mbili, lakini nadhani kadri tutakavyokuwa tunasogea tutakuwa tunazidi kueleweshana. Nadhani umenipata bro. So Enrique, that was for you. Na kama kuna mwingine ana swali please. Yes, Alexi. Alexi is not ready. Ehe. Raifa, umenyesha mkono Raifa.
Yeah, Mr.
Mimi na swali moja, umetufahamisha hizi plugin na import demo.
Ndio.
Je, kwenye zile free hizo theme unaweza ukazipata pia hizi plugin, ukaja kuinstall plugin na hizo import demo?
Okay. Sasa kwenye ukija kwenye free nyingi nyingi sana zinakuwa straightforward. Yani inakuwa inaenda direct yenyewe. Yani unakuta ishasetiwa kila kitu, itakuletea import demo hivyo hivyo, kwa sababu hauwezi kupa option ya kusema kwamba u import demo manually na wakati hiyo theme hujai download. Hiyo theme unaikuta kwa mfano, hiyo theme ukiangalia kwa mfano hapa hivi sehemu ya appearance themes, hizo themes za free tunazikuta hapa hivi. Ngoja add, tukija hapa add new theme, kwa mfano tumeona hii theme ya free, tukija kuinstall hii theme haituletei downloads. Kwa hiyo obviously na hizi demo content zake tutazikuta huko huko. Lakini wanachofanya pia hao ni wajanja, unakuta wamekupa free hivi, lakini wanataka ulipie kidogo. Kwa hiyo watakupa kila kitu afu wanakunyima demo content. Na mtu anakuwa anajua kama hutakuwa na demo content, kama ni hauna experience fresh, utaweza kutengeneza layout hizo mwenyewe. Kwa hiyo unakuta wamekunyima demo content nyingine, kwa hiyo inakuwa kidogo ina changamoto zinakuwa hivyo sana sana za free. Ndio maana watu wengi hawapendi sana za free, wanakuwa wana $4, $4 ni 10,000. Mtu anakuja huku kama hii $4.49 ananunua theme yake, then anaanza kutengeneza website yake na inakuwa class kitu, inakuwa poa. Maza. Umecheki? Kwa hiyo ndio hivyo sister, si umenipata?
Ehe, nimefahamu.
Ya, kwa hiyo ambazo ni za themes za free, ina maana hautakutana na changamoto kubwa ya kusema kuimport demo.
Alexi, you raised hand. I thought you had a question, but anyway, kama tuko clear basi ngoja tupige next step. Next step ya kwanza tuone jinsi ya kucustomize. So I'm going to close this tab, to close this tab. Okay, hapa nita close hapa. Easy, I think we're not going to use this. Yeah. So hapa sasa kwa mfano tumeshatengeneza hii website yetu sasa, tumesha install demo content kila kitu. Nadhani leo tutaishia hii, time is going very fast. So ukiangalia hapa kuna vitu ambavyo vitaongezeka. Nikija kwenye dashboard kuna vitu vimeongezeka ambavyo vinahusiana na hii theme. Ukiangalia kuna hizi post template, kuna hizi blocks, kuna page builder na nini and so many things hivi. Kwa hiyo kitu ambacho tutatumia sana kuanza kufanya customize ni hapa kwenye customize. Kuna hapa kwenye option inaitwa customize hapa. Kwenye appearance customize. Umeona? Nikiklik hapa appearance customize, ina maana ndio inatuletea sehemu ya kuanza kuedit website, okay? Ndio tunaanza kuedit everything. So nadhani hapa tutapatumia more oftenly. Na uzuri walicho set ni kwamba wameset hivi, ukiwa una customize unabadilisha kitu hapa, hapa unaona kimebadilikaje. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuona ha, nimekosea sijakosea, inakuwa easy. Kwa mfano tukianza na general, nikiklik general hapa tutapitia kimoja kimoja kwa upande wa hii theme. Then general, then nimeklik tena general settings, itaniletea general settings. General setting ya kwanza imeandika upload favicon. So hii favicon, yani favicon ni tuna upload image. Hii favicon ndo, yani maana yake ndo hii picha mnayoonaga huku kwenye tab huku. Kwa mfano ukicheki hivi, ukicheki Facebook, tukicheki Facebook umeona hii F hii hapa ya blue hii, nadhani mnaiona. Hiyo ndo favicon, tunaita favicon. Ukicheki kwa mfano Instagram, ukiona hapa hivi, hapa kwenye tab hapa imeingia hii Instagram, hii icon ya Instagram. Hiyo ndo favicon. Then tukicheki hata mitandao yote, hata ukiklik YouTube utaona hivi. Hakuna website nadhani ambayo haina favicon. Na hizi demo tukizinstall demos zinakuwa na favicon ya WordPress, nadhani unaona. So tukitaka nibadilishe hii favicon as a initial setting kwenye hii hapa favicon hii hapa, nitakliki select image. Then kama mnakumbuka jana nimeelezea kuhusiana na library, picha zote ambazo zinaonekana kwenye hii demo content zote ziko hapa. So nitachagua moja ambayo itakuwa agi, tutaitumia hapo, then ndio tuiweke kama favicon. So I don't know nitumie ipi. Alafu nataka uone tu difference kama niki update EW WordPress itapotea, then itaingia hapo. Let's say kwa mfano hii picha hii lens labda ndo tuseme ndo favicon yetu. Kwa tuchague kama hii hapa favicon ndo lens hiyo. Okay? Then ikiingia hapa nitaiacha kidogo, then it update tu soon. Ngoja tutakirefresh it update. Kwa hiyo ina maana ukishaiset hivi, ngoja tuiset square. Hapo hapa hizi ni dimension. Kwa uzuri ni kwamba ukishajua customize moja utakuwa na uwezo pia wa kucustomize nyingine. Yani customization inakuwa ni vile vile vinabadilika vitu vidogo vidogo. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano customize border radius, customize, japo hii hapa ina mishi nyingi sana. Okay? So kwa mfano hapa kitu ambacho kilikuwa ni cha muhimu kwanza, kwa mfano hapa ni sehemu ya hii favicon, ni essential sana kwenye website kwa update hapa. Sometimes ina delay kuappear, lakini itakaa. Una set hivyo inakuja baadaye ina appear. Na vitu ambavyo tutavizungumzia, kwanza nitoe highlight kidogo ambavyo ni muhimu sana ni rangi na muonekano na navigation menu kama hizi hapa, kama hizi navigation menu. Hivyo ndio vinakuwa vitu vya muhimu sana. Navigation menu, color, typography ambayo ni miandiko ikoje kwenye website, na masuala ya contact na nini. Hizi hivyo back tena vya urembo urembo tutavizungumzia next time, kama hizi border radius, tree nini, hizo tutazungumzia next time. Lakini kwa sasa tuzungumzie tu kwenye kucustomize vitu vya kawaida, kutoa logo, kuweka logo yako, vitu kama hivyo, kwa sababu nikisema hii theme naona ina mambo mengi kweli, yani naweza tukamaliza hata saa 4, yani tukisema A to Z, A to Z. So kwa mfano tukija, ukishamaliza general, kwa mfano ukicheki general, kitu cha msingi tumecheki favicon, nadhani umeona Imebadilika favicon, imeingia hii image. Kwa hiyo kabla hujaset favicon unahakikisha hiyo favicon haina background, PNG haina background, ili iweze kuonekana kama hizo nyingine zinavyoonekana hapo hazina background. Lakini hii picha niliyoweka ina background nyeupe, na ndio maana unaona hii box nyeupe afu lens iko kwa mbali. Okay? Then tukiingia top bar, umeona kwenye upande wa hii theme top bar ni hii, hii top bar ndio hii hapa, hii hapa. Hii top bar ya hii hapa ndio huku juu. Kuna general setting yake ambayo tukifungua tukisema enable top bar, kwa mfano ukisema enable ina maana tunairuhusu iwepo. Nikisema sitaki, nikiclick hivi itaondoka. Umeona imetoka. Then nikitaka iwepo na iweka enable top bar. Okay? Lakini kingine cha kupay attention ukiwa na design website, ukiangalia huku chini hapa, hapa chini hapa kuna hapa, hii inakuwa inawakilisha laptop au desktop, hii inakuwa inawakilisha tablet, hii inakuwa inawakilisha simu. Kwa hiyo hakikisha ukiwa na design website uwe una inspect. Kwa mfano ukiseti kitu una cheki pia kwenye simu imeonekanaje, kwenye kompyuta inaonekanaje, kwenye tablet pia inaonekana vipi, okay? So kwa mfano nikisema, umeona hapo, kwa mfano tukicheki kwa mfano upande wa simu, umeona hii top bar ipo. Lakini hapa kwenye customize hapa wananiambia kwamba hide top bar on mobile. Nikiklik hapa ina maana nimeset kwamba hii top bar iwe inaonekana kwenye PC tu, lakini kwenye simu isionekane. Una set hivyo. Ndio inavyokuwa. Umeona kwa mfano nikisema niiweke niitoe, umeona? Kwa hiyo nikisema niirudishe ndio itakuwa inaonekana hivi. Umeona? Then hizi use full width container for top bar. Full width container ni kwamba yani ijae huku hivi, sharp, ijae huku mpaka huku. Japo hapa iko full width ndo haina shida yoyote, ndo maana haileti nani? Haileti effect yoyote. Na kingine ambacho kipo hapa ni use container hii hapa for top bar 1400 pixel, ndo kama yani stretching. Lakini kwa sasa hivi hapo tulikuwa tunazungumzia kwenye PC, kwenye simu. Kwa mfano ukicheki hapa use, okay, ukiona hapa tuna set kwamba use full width, yani ukiset full width ni kwamba ijae, though hapo by default iko full width. Then yani unakuwa unakuja uzuri wa customize hapa, unakuwa unaweka kitu unakitesti, then una check, ukiona kimekaa poa unakiweka, ukiona hakifai unakitoa. Ndio easy inavyokuwa hivyo. So kwa mfano ukija pia kwa mfano hapo unaona show top post on section, top post section. Top post section ni hapa, hii section ni hapa. Kwamba ukitaka ionekane kama hiyo inapita, kwa mfano si habari zinapita, ukitaka ionekane unairuhusu, ukitaka ukisema no inatoka. Umeona imetoka, sasa imebakia hivyo. Kwa unakuwa na customize A to Z, A to Z, A to Z, A to Z mpaka mwisho siku unakuja kuona kwamba unataka website yako ionekane vipi. Kwa mfano nikiclick hapo enable top post, nadhani unaona imerudi top post. Na kwenye sim show top post iko off. Nikisema kwenye sim, turudi upande wa sim, niiweke, nataka kwenye sim na yenyewe aone top post. Nikiklik hapa hivi utaona kwamba tutapata hiyo top post imekuja. Umeona zinapita. Nikisema sitaki, nikiklik hapa inatoka, haiji tena kwenye sim. Okay? Then hapa kuna kingine. Kwa hiyo unakuwa unacheza na hivyo tu kwenye sim, kwenye tablet, then unarudi kwenye PC. Yaani unakuwa unacheza na zote hizo, unahakikisha kila kitu kinaenda fresh. So kwa mfano ukija tena umeona hapa custom max width for top post. Kwa maana unaweza kusema bana, mimi nataka nani width, yani urefu ule ukoje. Umeona hapo nimeweka 1 pixel. Then nikikadiri ninavyoongeza hapa hivi, then utakuwa unaona changes. Ngoja uone. Uzuri wa kuwa unafanya customize, ukiwa unafanya customization inakuwa ina update hapo hapo. Umeona nimeweka kwa mfano hadi 40, sorry, na decrease. Then ngoja tuseme hadi 45, 40, 50. Umeona inaendelea kuongezeka. So nikiklik huu mshale inarudisha pale pale by default. Umeona by default. Then custom top text, custom top text, top text. Kwa mfano haya maneno top text sasa siataki, nataka niweke latest news. Nitaeditia hapa hivi. Vyote vinakuwa vipo kwa ajili ya kuedit tu, inakuwa ni hizi. Kwa mfano niandike latest news. Niki update latest news, ile top post itatoka, itakuja latest news. Nadhani mmeona inaingia latest news. Okay? Sasa hapa kuna option ambayo Hatujafikia kule kwamba hapa unaweza ukachagua kwamba style zinakupa style tofauti tofauti za kuonyesha hiyo top post. Kwa hiyo unaweza ukatest style moja moja ukaona ipi ambayo inabamba. Kuna hiyo hapo style namba 2. Okay? Kuna hii style namba 3. Umeona, nadhani unaona hapa hizi edges zinabadilika, hizi edge. Kuna hii style namba 3 hiyo, kwa mfano style namba 4, unakuwa na test, unaangalia, oh, hii imekaa poa, hii imekaa poa. Umeona kama hiyo style namba 4, I prefer style number 2 was good. Yeah, ambayo ina kama mshale fulani hivi. Yeah, it looks well. Okay? Then disable uppercase top post text. Yani kwa mfano umeona hii hapa ni herufi kubwa, nikitaka nizitoe hizo herufi za kawaida, nikidisable hivi zitachukua ile jinsi nilivyoandika. Kama unaona hapa nilivyoandika ndio inanichukua. Kwa mfano nimeanza L kubwa N ndogo. Nikisema nibadilisha na N hapa iwe kubwa, herufi kubwa hivi, na maana hii hapa itakuchukua kama nilivyoandika vile vile. Umeona? Umeona latest herufi ndogo, news herufi kubwa. Lakini nikitaka hizo herufi kubwa by default, hapo ndo nilipoonyesha, ndo na set hapo. Una set hapo, unatoa hivyo. Kingine tukishuka chini ni style for top post text, tumeweka style number 2, disable uppercase, ngoja nirudishe uppercase. Display top post, recent post, popular post all the time. Sasa hapa ndo unachagua kwamba unataka aina gani za top post zipite hapo. Let's say kama watu na matangazo na wanataka yapite hapo, utakuwa kwenye post. Nadhani tukifika tutaona jinsi ya kutengeneza category. Tutakuwa tumetengeneza category ya matangazo hapa, nitaandika ads. Kwa hiyo nikija hapa na select ile ads, ndo na select kwamba oh ads, kwa hiyo matangazo tu ndio yatapita hapa kutoka kwenye category ya ads. Okay? So ndo hivyo inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo ndo jinsi ya kucustomize vitu kama hivyo, kwa mfano hapo top nini. Okay? So kitu kingine ambacho ni essential hapo, tutafika hadi kwenye rangi, ngoja hatujafika. Font size hapa ndo kuchagua miandiko kwamba iwe na size ngapi maneno, kama kwenye just Word, nani Microsoft Word tu hapa unachagua kwamba maneno yawe size ngapi, yawe makubwa yawe madogo, kadri utakavyotaka ndivyo unavyo change mwenyewe. Kingine hapa kinachofuatia ni colors. Colors, umeona kwamba top bar background, umeona hii top bar background hapa imesetiwa black by default. Let's say mimi sitaki, nataka iwe red by default. Nikiselect red utaona kwamba by default imekuwa red. Okay? Then hii hapa ni, I don't know ni rangi gani by default, lakini mimi kama sitaki, let's say nataka hapo by default labda iwe yellow. Nikiclick yellow utaona by default imekuwa yellow. Do you see? Then utachagua rangi yote unaitaka. Lakini pia kuna hizi customize hizi text. Okay, hizi text by default ni white. Nataka mimi by default ziwe black. Okay? Text unaona imekuwa black hii hapa, black. Then kuna next and preview is top bar button color. Let's say hapo zipo zina rangi gani hiyo? Nikiclick black, umeona zime update zimekuwa black. Ngoja tuzifanye white au tuzifanye blue. Ngoja tuzifanye blue tu. We are just testing here. Umeona zimekuwa blue though, lakini blue kwenye red inapotea. Then tunaweza tukachagua nyingine, let's say iwe kama green fulani hivi. Umeona imekuwa green. Kwa kila kitu unakuwa unakuja huku na kicheki, ukitesti huku unaona kinaleta effect. Ukitesti huku kinaleta effect. Umeona? Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa, unapitia hizi zote ambapo huku ushafika top bar, main drop down hatujaziweka japo ndio maana unaona hakuna. Kwa hiyo ina maana utaongeza vitu au utapunguza vitu kulingana na unatakaje. Kwa mfano hiyo hivyo vyote kwa tunazungumzia top bar hii, top bar. Lakini kinachofuatia ni hii hapa main bar na header hii hapa. Ukicheki hapa kwenye logo ndio sehemu ya kucheza na logo sasa. Header builder, tutacheki general header builder 4 pages for home page. Hapa tunaweza kama umetumia header builder kutoka sehemu nyingine, hapa ndo tunakuja kui attach na kutumia. Lakini for now tunatumia hii by default ilivyo, so we are not going to do that kwa sababu iko fresh. Then nikija sehemu ya logo hapa nitakuta hii logo ya Soledad. Then nikitaka kuitoa naitoa hivi. Nadhani website zote zinakuwa ziko hivyo. Na maana ukitoa hivi inakuletea hii inakuletea haya maneno ya tagline.
Then kama nina logo nyingine, kwa mfano nitakuja huku, then nitachagua logo. Let's say, well, I don't have logo here. Ngoja nicheki kwenye yangu kama nina logo. Where is my logo? Where is it? Where? Somewhere. Ngoja niweke, nataka niweke actual logo ili uone kwamba inakuwa inaonekanaje. Somewhere, where? Here? I don't know, here. Ah, my computer is, oh wow, I like this logo. So for example, this is mine, then this is RodLine. Unakuja una upload file, una upload, inaingia kwenye media. Ikishaingia hapo kwenye media, then nina click choose image, umeona inaingia hapo. Then utaona hapa pia kwenye logo inaji-update. Umeona ilivyokaa sasa. Kwa hiyo sasa hivi logo niliyoweka ni ya kwangu ile ya Soledad, tumeshaachana nayo. Kwa hiyo ndivyo jinsi ya kucustomize ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo kuna customize logo nini for transparent for nini. Hizi transparent kuna sehemu unaweza kuset kwamba nataka hapo panakuwa transparent, yani background iwe transparent. Kwa hiyo unaweza attach different logo based on hapa layout ikoje, umeona? Lakini pia kuna setup nyingine hapa, kwa mfano logo padding, kwa mfano padding top bottom logo unaongeza hapo. Kwa mfano kuna muda unaweka logo inakuwa size ndogo, then umetaka ishuke chini kidogo, umeona? Unaweza kuongeza padding za kawaida hapa, normal padding tu, kwamba uache nafasi juu, chini, pembeni, uongeze nafasi. Unatumia normal padding kama zilivyo hivi hapa. Lakini kama logo yako una attach from somewhere, una URL link, utalink kupitia hapa hivi. Ndio maana utaweka link ya hiyo logo yako, then uki click enter itakuja logo yako ionekane hapo. So that's how everything is going. Kwa hiyo ndio jinsi inavyokuwa hivyo. So tukirudi hapa sehemu ya slogan text, yani unaweza kusema kwamba bana, hapa kwenye header mimi nataka slogan kidogo. Kwa mfano mimi napenda kuandika life is good. Let's say life is good ionekane kwa mfano hivi. Ukiona nikiandika hivi, hiyo slogan text ita appear somewhere on the website where, oh, au haijasetiwa. Lakini hizi zinakuwa unaziseti tu zinaonekana beneath, mostly zinakuwa chini ya logo, unaweka hapo inakuwa inaonekana hivyo. Ndio hizo slogan yani, kama ukiona website inakuwa hivyo, ina slogan inakuwa inasetiwa hivyo. Lakini kitu cha msingi kupitia hapo, kwa mfano kuedit header nini, ukishika mfano hapa kuna sehemu ya color, kwa mfano menu bar menu. Hizi menu nataka tu create menu afu ndo tuje tuzitengeneze hizi menu hizi. Hizi ni za demo, nadhani naona hizi zote demo, inabidi tuzifute then tutengeneze menu binafsi. So mpaka hapo kama kuna mtu ana swali kwanza, afu tuone kama kuna anything tuendelee tena. Hello? Yes, Elisha.
Nilikuwa naomba kitu kimoja.
Ndio.
Nani username na password ya hii tunayoifanyia kazi, ili na mimi nimejaribu kufungua pia nani hapa ili niwe nafuatilia.
Aha. Okay. So
Maana nimeenda wananiambia ni login.
aha, so hapo umeangalia WP dashboard.
Niko kwenye wanataka ni login kwenye
Okay, hapo ukiangalia hapo message nimetuma nani, nimetuma username. Unaona hapo message hapo?
yeah.
Yeah, hizo angalia hiyo message. Hiyo RodLine R elfu kubwa, hizo baki elfu ndogo, afu password ni 123456789.
Okay, shukran.
Okay, haina shida. Kwa hata kesho ukitaka kuingia kujaribu kurekebisha rekebisha utatumia hiyo, haina shida. Mwingine labda mwenye concern. Okay. So inakuwa hivyo. Sasa uzuri wa kucustomize ni kwamba asilimia ya website nyingi za customization inakuwa ni ile ile. Japo tumechagua theme ambayo ina mambo mengi, ndio maana at least unaweza kuona kama mambo ni magumu hivi. Hii tumechagua ina mambo mengi sana, lakini nyingine hazina mambo mengi. Lakini hii pia ndo waga ni uzuri wa themes za WordPress, za nani, za blogs and magazine.
Kwa sababu ukiwa na options nyingi itakusaidia pia utengeneze blogs and magazine website ambayo is very good, very very clear. Kwa hiyo ndo maana wameweka options nyingi ili mtu aweze kutengeneza. Umeona huku juu tulivyokuwa tuna option ya kubadilisha chochote. Kila kitu ambacho kiko hapa unakuwa na uwezo wa kukibadilisha unavyotaka mwenyewe. So hiyo inakuwa ni moja ya advantage nzuri ya theme, na ndio maana unaona imeuza zaidi ya copies 46,000 kwa sababu ya customization nzuri ambazo zipo. Okay? Lakini pia kuna logo tumezungumzia hapa, kuna main bar menu, hizi hapa menu hatujazi create, tutazi create then tuone tunazitumia vipi. Lakini the other thing to speak about here hapa ni color. Color. Kwa mfano ukitaka kubadilisha color background ya hii hapa ya header, then kwa mfano hii header sasa hivi background ni white, then nataka mimi iwe black. Nikiselect header background black, umeona imekuwa black, the wall imekuwa black. Then header ukija hapa kila kitu kipo, yani ukiona hivi bar, background, I don't know what, kila kitu kinakuwepo. Kwa hiyo unachagua mwenyewe kwamba unataka kurekebisha wapi. Okay? So that's how it is, okay? Hivyo ndivyo inavyokuwa. So tukishamaliza kurekebisha, kwa mfano umeona hapa kwenye header background kuna hili tangazo, hili tangazo linakuwa ni banner tu. Tutakutana nadhani hapa kwenye banner, kuna sehemu kutakuwa na banner. Banner tunarekebisha hivyo. Sasa kingine cha msingi hapa ambacho tunaweza tukazungumzia ni navigation menu. Yaani najaribu kuzungumzia vitu ambavyo kwenye website zote ni common. Ili hata kwa mfano navigation menu, website zote lazima ziwe navigation menu kumsaidia mtu kunavigate kwa urahisi kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo huwa ni very essential. Kwa hiyo tukizungumzia kwa mfano tukitengeneza, nataka tutengeneze hizi menu, tukitengeneza hizi menu then tuzirekebishe, tuziweke poa, alafu tuje tuone hizi posts zinajipangaje, jinsi ya kurekebisha hivi. Hapo kwenye post hamna shida, kwa sababu ukishatengeneza hii layout ilivyosetiwa hivi, ina maana ikitokea nikafuta hizi post zote, post zangu binafsi ambazo nitazi update kwenye hii website zitafuata procedure na protocol ya huu mfumo. Yaani zitajipanga hivyo hivyo. Kama ni slider hapa, slider itakuwa inakaa hivyo hivyo. Kama ni hizi hapa zilivyojipanga hivi, zitakaa hivyo hivyo. Labda sisi tutabadilisha hizi fitness, I don't know, fashion and some things like that, ndo inavyokuwa hivyo. So let me speak about navigation menu kwanza. Navigation menu ambazo ndo zinakuwa kama is home nini nini nini. Navigation menu mostly kwenye kila theme unaziedit kwa kutumia theme customizer. Hapa ndo tunakuja ndo tunatumia kuedit hizo menu. Kwa ukija humu uka scroll hivi unakuta sehemu pameandikwa navigation menu. Where menu, umeona menu huwa ipo menu. So unakuta imekuwekea hivi main menu, main menu ndio hii hizi hapa. Aha, kuna hii hapa nyingine ambazo ni default. Sasa menu 1 current ndio hii hapa iliyopo sasa hivi sasa, ambayo inaonyesha home slider 1, home slider 2, home slider 3, I don't know what, hizi bra bra zote hizi. Kwa tunachofanya sisi tutafuta hizi menu zote, then tutakuja kutengeneza menu za kwetu. Nadhani umeona menu itaondoka hapo. Okay? So nimeifuta menu, then umeona hapo ameandikia create menu. Kwa the same procedure ndo tunatumia hiyo hiyo. Kwa ukishafuta hizo menu naanza kutengeneza za kwangu. Na za kwangu nataka tukopi kwa huyu jamaa huyu Maodiktenge. Where is Maodiktenge? Don't run away. Okay? So ngoja kwa mfano. So uzuri wa menu ni kwamba zinasaidia kunavigate easier kwenye website. Lakini kingine ni kwamba almost website zote zinakuwaga na menu. So kwa mfano utaona habari, siasa, biashara, michezo, teknolojia, afya. Kwenye WordPress, kwenye website za hizi website za, ngoja ni hapa sija refresh. Kwenye website za blogs and magazine kama hii ya huyu jamaa, ukitaka hii hapa uifikie vizuri na mtu akiklik sehemu ya biashara imletee biashara, umeona biashara ikuletee biashara tu, huwa tuna seti kwenye hapa kwenye posti. Ina maana hizi posti zote ambazo ziko kwenye hii website zimeuploadiwa kupitia hii option ya posti hapa hivi. Hapa sehemu ya post hapa. So mtu anakuja hapa na click add new post anaweka. So in case tukitaka kuziaccess post zote za website au kuzifuta, tunakuja sehemu ya all post, then nadhani unaziona hizi post zote ambazo ziko kwenye website, zipo zaidi ya post 30, umeziona hizi zote ziko hapa. Kwa ukitaka kubadilisha unazifuta, then unatengeneza mpya. Sasa ninachotaka kuwaonyesha ni kuhusiana na category hapa, kwamba hizi nataka nitengeneze category ambayo itakuwa ina linki kitu ambacho kinaendana na nani? Kinaendana na post ambayo mtu ataclick. Kwa mfano tutatengeneza hizi categories kwenye category hapa ya post hapa. Then control V. Kwa mfano nimeshaweka category. Umeona category zao hapa zilizopo? Ngoja ni terminate kwanza. Ngoja ni terminate. Okay? Richard vipi?
Ah, nimefanikiwa kulogin.
Ah, poa poa. Nimeona mic inajirudia, that's why nimekuuliza.
Okay, bahati mbaya ni.
Haina shida, haina shida. So ukiangalia tukishatengeneza category, kwa mfano hizi category zilizopo nimezifuta, then hapa tuweke category ya habari, then nione jinsi ya kupangilia habari. Ishaona? Ishakaa hapa habari. Then nitakuja ni create another category from this man, ni siasa. Ah, ngoja ni type mwenyewe bwana. Siasa. Then ukisha kutengeneza hivyo una add new category, then biashara, michezo, then kuna biashara na yard, nadhani unaona zinaadiwa michezo, then nina yard inakaa hapo. Then ya mwisho nadhani ni teknolojia na afya. Then tuseme teknolojia na afya. Okay, afya. Then nimeshapata categories kama za huyu mwamba huyu. Hizi hapa. Sasa ukishaziseti huku, ukija sehemu ya post hapa, ngoja niwaonyeshe kidogo hapa kwenye post. Mfano nataka kuweka post mpya. Nikija hapa post mpya, let's say hapa nikaiita kwa mfano WordPress, mfano nikaiita WordPress tutorial. Let's say hii ndio jina la post yetu. Hapa let's say nitaweka description ya sentence moja tu. Sasa hii ndio description yetu, tumeshatengeneza description kubwa. Ukiangalia sasa mkono wetu huku wa kulia huku, hapa sehemu ya post hapa. Ukiangalia huku mkono wetu wa kulia, tutakutana na option hapa ya categories. Umeona? Categories. Kwa mimi nitachagua kwamba hii website tutorial hii itakuwa ni category ya technology, na tick kwenye technology, afu nina publish. Umeona? Nimepublish. Kwa nimepublish hii post lakini imeingia kwenye category ya technology. Kwa tunachofanya pia tukirudi kwenye menu hapa, tunakuja kuset menu, let's say menu, let's say tunasi tuite primary menu hapa. Una click hivyo primary menu, then unaandika menu name hapa, let's say tuandike main menu. Okay, then tukishaandika main menu tume create, inakuletea hivi. Then hapa inatuletea ki option ambacho kinatuambia add items. Then na click up add items. Sasa ukiangalia hapa kitu ambacho tumekicreate kule, hizi zile zilikuwa ni category lakini ziko kwenye post category. Kwa sisi tutakuja hapa tutafute sehemu ya post category. Umeona? Post, mfano hii post category hizi hapa. Nikiklik hapa category, Oh sorry, no. Hapa hivi kwenye post category, I don't know, nadhani hapa hivi. Wow, why is this not showing up? Page, post, oh, post nyingi sana, landing page. Why is it not scrolling? Portfolio category. Nahitaji tu to link zile category ambazo tumedesign kule na hapa hivi. Oh, let me refresh this page. Ngoja, nimekumbuka hatuja refresh, ngoja. Okay, so ngoja tu refresh hapa, then nadhani itakuwa imeappear huku. Itakuwa imeappear. Okay. I don't know why haiappear huku. Top stories, business, food, travel, category. Oh, hii theme nadhani watakuwa na option yao ya kutengeneza category huku. Ngoja tuone hapa. Huku hivi. Kwa kuna vitu vinakuwa vinachanganya, ni vidogo vidogo tu. Hapa hivi. New post, post category. Why? I just set this. Then mbona ziji hapa? Lakini kama haijaja kuna njia nyingine ya kuweka. Sio kwamba hiyo ni plan A ndio plan B. Plan A, plan B, kuna hii hapa ya kutumia custom URL. Custom URL naweza nikasema hapa, naweza nikasema hivi link, kwa mfano nikiweka hivi hash, hii link inakuwa haiendi popote. No. Let's say hapa tuseme siasa. Okay. Let's say tuadd siasa. Then let's say biashara. Let's say ni hadi. Let's say tuadd afya pia. Let's say tuadd afya. Okay. So let me see our screen now. Ukiona kwa mfano sasa hivi hizi zimejaribu kujipanga, umeona? Zimeshakuja zimejipanga. Na kama huyu hapa pia umeona kama zilivyo hivi, nimejaribu kuweka hizo hapa. So kinachokuwa kimebaki ni kulinki hii hapa pamoja na nini? Pamoja na nani? Na zile category ambazo tumesha create. Kwa hiyo sasa hizi ndio njia ambapo tunaweza tuka add navigation menu. Kama zilivyokaa hizi tunaweza tukaweka nyingi as much as we can kama tunavyotaka. Hapo nimeweka tatu tu na ndio menu zinakuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana tukishaziset na tukazilink, mtu akibonyeza sehemu ya biashara hivi itakuwa inampeleka biashara, lakini mimi sijazilink anywhere, ndio maana bado hazi respond. Okay? So inakuwa hivyo. Lakini pia hizi navigation unaweza kuziset pia zionekane hata top. Kwa nikiklik hapa top, nikatiki hapa top, nataka hapa na huku top zionekane huku. Huku, okay? So nikirudi kule sehemu ya top nikaset kwamba top bar iwe na navigation, kwa mfano hapa hivi. Hapa sehemu ya top, kwa mfano hapa nikisema niruhusu top navigation kwamba kwa top menu ilikuwa ni somewhere where show top bar menu. Kule nishatiki zile zile top bar menu, lakini nikiklik pia show top bar menu, unaona tena hizo menu zimerudi hapa na hapa zimeappear. Kwa ndo jinsi ya kufanya. Anyway, for now naona kama timu imeenda hivi, afu kama naona kama mwenyewe nishaanza kama sieleweki fulani hivi. So nataka niulizie swali lolote kama mtu ana swali, na kama hamna nadhani tutakuja tuendelee hapa kesho. We cannot finish up this for today. Au mnasema vipi?
Ni kweli tuishie hapa kwa leo.
Yeah, lakini ndio hivyo tu, kesho tutakuwa tutaendelea kwa sababu hii theme ina mambo mengi, lakini tukijifunza hii theme A to Z, nadhani ukikutana na theme ambayo ina mambo mengi, hasa kwa mfano theme za e-commerce, za kutengeneza website za e-commerce, za kutengeneza hizi za sijui kama website za makampuni, unakuwa zina mambo mengi yani. Okay?
Kwa hiyo hii wametoa option nyingi kwa sababu pia ya blogs na kwa sababu pia ya matumizi yake, kwamba wametupa features nyingi, kwa hiyo inatupa option nyingi ili tuweze kuchoose tunahitaji nini. Okay? So kama kuna mtu mwingine ana concern labda anaulizia. Okay, Alexi. Alexi, umeonyesha mkono, ask the question.
Mimi concern yangu ipo kwenye muda. Maana naona muda huu naona kidogo unanibana sana kwenye siku za kawaida hivi. Jana niliweza kuattend kwa sababu ilikuwa ni Jumapili, sikuweza kuingia kazini. Kwa hiyo sio kama leo sijafuatilia sana kipindi, maana mimi niko kwenye biashara tena. Kwa hiyo kuanzia mida ya saa 1 mpaka saa 2 bado nakuwa niko kwenye biashara, sijafunga. Kwa hiyo kidogo leo nipo out, yani nafanya kurekodi tu kipindi. Naonekana nipo online lakini nakirekodi tu kipindi. Kwa hiyo yaani bado sijachukua chochote, japokuwa nitaenda kufikiria labda. Alafu kesho nitakuwa na maswali ya kuuliza kipindi cha leo.
Aha.
Kwa hiyo concern yangu ipo kwenye muda, yani huu muda kidogo naona kwangu mimi hautanifika sana. Nitakuwa nafanya kurekodi tu kipindi. Kwa hapa nilipo ndo naona ndo nimefunga. Sasa hivi ndo kidogo ninakuwa naenda kuongea.
Okay.
Kwa hiyo mimi concern yangu sana ipo kwenye muda. Kama tutaweza kujadiliana tuweze kusogeza kidogo huu muda ili angalau watu wote angalau tuweze kuketi hata kitu kimoja, kwa sababu tukisoma kwa rekodi tu inakuwa sasa haina maana kwamba kwa nini tumelipia alafu tuweze kusoma kwa rekodi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi ningeomba kwenye swala hilo angalau kama tunaweza tukalifikiria tuweze kusogeza mbele kidogo muda ili watu wote angalau waweze kubalance muda wao, maana najua kuna watu wengine pia kwa muda huu wanakuwa bado pia hawajarudi makazini. Sasa sijajua labda wote labda wengine labda kasoro mimi. Sasa sijajua kwenye hapo labda ni kwa hiyo ningeomba kidogo muda tuweze kusogeza mbele kidogo, angalau hata basi tuanze hata saa 2 ili watu wote angalau
Yeah, hata hivyo mwenyewe nimetoka job nakimbia kinoma.
ndio maana nikaomba huu muda angalau tusogeze mbele kidogo, yani sababu sio wote ambao tunakuwa hatuna kazi, wengine tuna majukumu kidogo ya siku nzima. Kuanzia saa 2 kidogo tunaanza kuwa free, japokuwa tuko free ila tunaanza kuwa free. Kwa hiyo ningeomba kidogo huu muda tu kidogo turekebishe, angalau labda tusogeze mbele hata kwenye saa 2 ili tuweze
Basi anyway, tuta discuss kwenye group then tutapata update.
basi haina shida sana.
Okay. Mwenye mwingine labda mwenye concern tufanye vipi? Hii ni day 2, day 3 eh? Yeah, day 3. Yes, Elisha.
Mi kwa upande wangu
Ndio.
ningeshauri tustiki kwenye muda tuliokubaliana, isipokuwa sasa sisi ndio tujitahidi kwenye kufix ratiba yetu, kwa sababu in short tukibadilisha kwa namna moja ama nyingine tutakuwa pia tumewatoa wengine.
Okay.
Kwa hiyo itabaki ile ile discussion kwamba tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu hii tuliipitisha mwanzo, ni kweli yani kila mtu anamaanisha hakuna ambaye yuko free, yani hakuna.
Tujitahidi tuende nayo. Kweli kweli.
Ila tunajaribu kuwa flexible, kujitahidi kufiti kwenye muda ambao tumekubaliana.
Na lenyewe neno kweli.
Yani hakuna kwa kweli, hakuna ambaye yuko free, hakuna kabisa. Ila tunajitahidi tu kuwa flexible kwenye muda ambao tumekubaliana mwanzoni. Maana unaona kila siku kidogo unakuta mtu, yani mambo ni mengi, lakini sasa kwa sababu tumekubaliana tunahakikisha tunajibana tu tuingie kwenye huo muda ambao tumeshakubaliana.
Ya kweli. Kwa mfano mi
Kwa sababu ilivyo, yani ilivyo tukiruhusu discussion sana ya muda tutafika hata saa 6 usiku, kwa sababu utakuta leo tena tunaona kama kwa nini tusibadilishe tupeleke hivi. Kwa hiyo unaona inaweza ikatulia muda tena kuanza kudiscuss muda.
ya kweli mwanangu kweli.
Ni mimi upande wangu ni hayo tu.
Kwa sababu hata mimi nakuwa najitahidi ni fix sana ili saa 1 nisiwakwamishe. Saa 1 yani najitahidi yani sana ifanye. Alexi?
Mimi ningemuomba Elishadi kidogo aweze yeye kutusaidia, kama yeye muda wake unamtosha kuanzia saa 1, basi sisi naomba tuongeze hilo lisaa moja, kwa sababu kumbe nimegundua hata mwenyewe ambaye una present wewe pia muda unakubana. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa unakimbia unakuja kwa pressure kwa kuanza kipindi saa 1, hata wewe mwenyewe unakuwa hauko comfortable vizuri kwenye kukaa kipindi kizuri, kwa sababu wewe mwenyewe unakuja umekimbia. Sasa Kidogo hapo mwenyewe kwanza ungeanza kwanza kumfikiria tu anaye present. Tufikirie kwanza sisi. Fikirie kwanza anaye present kipindi. Yeye kama anakuwa anachelewa, anakimbizana na muda. Vipi kwenye sisi ambao tunaenda kugain kitu? Yeye mwenzetu anaelewa. Vipi yule ambaye anaenda kupresent?
Anyway, umesikia bro?
Sisi hapa ambao tunaenda kugain. Mimi ningeomba saa 2 ndio itakuwa muda mzuri zaidi. Yaani unajua hata kwenye discussion ya muda mimi mwenyewe sikuwepo. Nilikuwa niko safarini. Nimekuja nikakuta tu muda tayari watu washapanga saa 1.
Okay.
Lakini nilijua tu kabisa huo muda utakuja kutuumiza watu wengi. Kwa hiyo mimi ningemuomba Irshadi atufikirie sisi. Japojua asitufikirie sana sisi, amfikirie anaye present. Hicho cha kwanza, kwa sababu kumbe anaye present pia muda ni changamoto.
Mi muda naweza nikaubalance, yani mi muda naweza nikaubalance.
Unaona? Ni sawa unaweza ukaubalance, lakini hebu fikiria kama ulisema unakuja unakimbia, unawahi nyumbani kwa ajili ya kupresent kipindi. Kwa hiyo inamaanisha kuna muda ukiongezeka, angalau hata wewe unaweza ukafika ukawa umerelax kidogo, na kipindi kinakuwa kinaenda vizuri, ndio tunaweza tukafanya vitu kwa usahihi mzuri. Kwa hiyo mimi ningemuomba kidogo yeye atuvumilie kwenye swala hilo, sababu mimi nafikiri hatuwezi kuanzia saa 2 hatuwezi kufika saa 6, almost saa 6 huko nyumbani. Nafikiri ni masaa 2 tu yanakuwa yanatutosha kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo saa 6 hatufiki, wala asiogope kwenye uso kwenye muda wa saa 6. Labda saa 6 mtu ataongeza labda kwenye kurewind yeye mwenyewe. Na kwenye kurewind itakuwa ni saa ngapi tu? Kwenye kurudia vitu naweza ikawa ukachukua hata nusu saa, kwa sababu nimetoka kusoma sasa hivi unatumia nusu saa tu unarudia, saa 4:30 unapumzika. Kwa hiyo mimi ningemuomba atufikirie kwenye upande huo, yaani asiangalie upande wake sana, atufikirie na sisi, sababu wote tumelipia, hakuna mtu ambaye anafanya kitu bure. Kwa hiyo sisi tukija kusoma kwa
Basi bro, haina shida. Ngoja tuta discuss zaidi kwenye group, haina shida.
Basi muombea
Kufikia kesho jioni tutakuwa tushapata mwafaka, au kesho mchana hivi. Usijali hilo swala, haina shida, haina shida. Mwingine labda mwenye concern? Laifa?
Mimi naona muda huo hivyo hivyo saa 1 na hiyo tulivyokuwa tunaanza kama kawaida, kwa sababu saa 2 itakuwa shida kidogo kwa upande wetu si wengine.
Okay. Basi poa, haina shida.
Mwenye naunga mkono hapo kwenye hiyo hoja ya muda kwamba muda ubaki huu ambao tupo kwenye darasa.
Okay. Wilfred vipi?
Fresh, hauna shida yoyote.
Kijitonyama Brusalabu. Hello? So, okay, kama hamna concern, nadhani leo we end up, kesho tutaendelea, nadhani tutaanzia hapa. Na nimetoa hapo kwenye message, lakini nitapost kwenye group kama mtu atahitaji kulogin kwenye WP admin na kuanza kujifunza kufanya demonstration ya hivi vitu. And everything is cool. Let's meet tomorrow. Thank you very much for nice presentation.